Ndio kile kile ambacho tulikuwa tunakihusisha, kwa maana aina ya klabu ambayo imekwenda kumsajili, unaona ni watani wa wekundu wa Msimbazi, na mbaya zaidi Yanga anaanza kwenye siku ya kilele cha siku ya Mwananchi, alafu baada ya hapo Simba anakwenda kufuata. Kuna vitu ambavyo ni ngumu kuviona kama sehemu ya kitu tukio hilo linaweza kwenda kufanyika, ikiwemo tukio la Jonas Gerard Mkude, wengi ambao wanamchukulia kama mwandamizi kwa miaka 13 ambayo amehudumu ndani ya klabu ya Simba, kitendo chake cha kwenda kusaini kwenye klabu ya Yanga, lakini pia si tu kusaini, akionekana katika moja kati ya picha akiibusu nembo ya klabu ya Young Africans, inaweza ikazua maswali mengi sana kwenye sehemu ya kumpima kama mmoja kati ya watu ambao alikuwa mwandamizi kweli katika sehemu ya klabu yao. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya kumuona akija kwenye tukio la siku ya Simba Day ni finyu kwa asilimia kubwa, yani sistaki sana nijiongopee kama nitamuona akiwa kwenye sehemu ya siku ya Simba Day akija kuagwa kwenye klabu ambayo ameitumikia kwa muda mrefu wa miaka 13. Kwa hiyo sioni hiyo nafasi, lakini nikirejea kwenye swala la kiufundi, huyu ni moja kati ya sajili mpya, sajili ambazo zimesajiliwa kwa matakwa ya viongozi, si za kocha, kwa sababu ukiangalia Jonas Gerard Mkude ni ngumu kuamini kwamba mwalimu aliwaangalia akiwa anacheza katika klabu ya Simba na akasema anahitaji aina ya kiungo wa kama Jonas Gerard Mkude na asajiliwe katika sehemu ya kikosi na uongozi kuweza kwenda kufuata hayo matakwa, lakini naamini kwamba ni mwamko wa viongozi kwenye kuhitaji mchezaji Jonas Gerard Mkude labda kwa sababu ya kibiashara.
Wengine wanahusianisha kusajiliwa kwa Saidi Ntibazonkiza na Jonas Gerard Mkude kwamba wao wamelipa kwa sababu sisi tulimwacha mkamchukua na sisi tunamchukua huyo huyo.
Kuna utofauti kidogo kwa Saido Ntibazonkiza na Jonas Gerard Mkude. Saido Ntibazonkiza yeye aliachwa na klabu ya Young Africans kwa sababu ya mkataba wake kutamatika, na baada ya hapo akaenda kutafuta malisho kutokea Geita Gold. Na Geita Gold akafanya vizuri akiwa Geita Gold. Simba wakamsajili kutoka Geita Gold. Simba hawakumsajili Saido akitokea katika klabu ya Young Africans. Simba walimsajili Saido akitokea katika klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo kusema kwamba walimsajili Saido Ntibazonkiza, Yanga nao wanalipa kwa Jonas Gerard Mkude, mimi nakataa kwa sababu kuna utofauti wa njia ambazo hawa wachezaji wawili wamepita. Yule mmoja amepita katika njia ya timu nyingine ambayo ikamfanya akasajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Jonas Gerard Mkude yeye ametoka Simba, Simba ameachana naye baada ya mkataba wake kumalizika, na yeye pia akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, kwa maana kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu naangalia zaidi kiufundi, sioni kama ni mchezaji ambaye ameletwa kwa ajili ya mahitaji ya mwalimu moja kwa moja, lakini inawezekana ni karata nzuri ambayo imeletwa katika wakati wa kufanya biashara ya jezi, sijui naelewa vizuri, na inawezekana uongozi wakaangalia kama kete ya biashara kwa maana kwenye biashara zao za jezi. Ukiangalia Jonas Gerard Mkude alivyo kipenzi si tu kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia kwa Tanzania. Ukiangalia ubora ambao alikuwa nao, kwa wanaamini kwamba ni kete ambayo ndani ya uwanja Jonas Gerard Mkude anahitaji muda kwenda kupigania ndani ya kikosi cha Young Africans. Sina shaka na ubora aliokuwa nao. Na miaka 30 tunazungumzia kwa sasa ambayo iko nayo, ni wazi miaka 29 nadhani kwenda 30, 30, 29 kwenda 30. Jeyala anasaidia miaka 30. Ni wazi huyu ni mchezaji ambaye umuoni katika plani ya muda mrefu, licha ya kwamba kwa soka letu la hapa nyumbani mchezaji anaweza kucheza miaka 34 akaendelea kucheza katika hizo timu, lakini ni mchezaji ambaye unamuona msimu uliomalizika hakuwa katika kiwango bora akiwa na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndani ya Yanga anapaswa kuweza kwenda kupigania namba mbele ya wachezaji ambao amewakuta kina Khalid Aucho, wakina Mudathir Yahya, unazungumzia kina Sure Boy kwenye kikosi, wakina Yannick Bangala, kina Zawadi Mauya, nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Naona siku zimesimama, lakini bado naamini kuna wachezaji ambao inawezekana labda wakaruhusiwa kuondoka katika hilo eneo, lakini alert kwa kila mchezaji mpya ambaye anakuja kwenye sehemu ya kikosi, kwa sababu eneo la midfield ya klabu ya Yanga linaonekana kuwa na ushindani, na unaona wakati anasajiliwa Sure Boy, wakati anakuja kwenye kikosi, wakati anakuja Mudathir Yahya, na wengi walikuwa hawapewi na hatuwapi nafasi kwa sababu ya watu ambao walikuwa katika hilo eneo walikuwa wanafanya vizuri kulinganisha na wao wakati wanakuja. Kwa hiyo hata kwa Jonas Gerard Mkude ni alert kwa wale ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, hususani ambao wanaanza katika sehemu ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Young Africans. Kwa sababu gani? Na huyu ni mchezaji ambaye kwanza amepewa mkataba mfupi wa mwaka Mmoja na uongozi wa klabu ya Yanga. Maana yake ni nini? Maana yake uongozi pia unaweka 50 kwa 50, 50 kwa 50 kwao, 50 kwa 50 kwa Jonas Gerald Mkude. Kwa maana ukiangalia kama Mkude atafanya vizuri ndani ya mkataba wake wa mwaka mmoja, inawezekana ikawa malisho mazuri zaidi yakaongezeka kwenye sehemu ya mkataba wake endapo tu atakwenda kufanya vizuri katika muda ambao atahudumu ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini kama hatahudumu vizuri, inaweza kuwa 50 kwa 50 kwa uongozi. Ni rahisi zaidi kuweza kumpunguza katika mkataba wake huu wa mwaka mmoja, ikawa rahisi kuvunja mkataba kuliko angempa mkataba wa miaka 2 alafu ikatokea Jonas Gerald Mkude asiwe yule ambaye anamtarajia. Kwa hiyo kwenye sehemu ya hiyo arat, huu mwaka mmoja ambao amepewa ni jukumu kubwa kwa mchezaji kuweza kwenda kuonesha kile alichokuwa nacho katika kwenda kupigania namba katika eneo la midfield, ambao kuna wachezaji ambao tayari wameshatengeneza hiyo mizizi ya kuweza kwenda kucheza katika ile eneo, na yeye ana jukumu la kuona jinsi gani ambavyo analeta kitu kipya. Kwa hiyo sina shaka na performance yake, yaani ule ubora wa Jonas Gerald Mkude sina shaka nao, lakini kiwango ambacho kimeonekana katika siku za karibuni, ana kazi kubwa kukitumia katika eneo la pre-season kutengeneza huo ubora ili aje ashindane kuweza kuingia katika sehemu ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo nasubiri kuona urejeo mpya, kwa sababu hii ni nafasi kwake, kwa sababu alipotoka ni kama wameona Mkude amemaliza muda wake, lakini upande wa pili inawezekana kumchukua Jonas Gerald Mkude ni kuwaaminisha uongozi wa wekundu wa Msimbazi kwamba wao walikosea kumwacha Jonas Gerald Mkude, bado alikuwa na kitu extra ambacho angeweza kwenda kuisaidia timu katika muda ambao angesalia ndani ya timu. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mchezaji kwenda kwa prove wrong to wrong kama walikosea katika sehemu ya kumwacha na yeye kwenda katika klabu nyingine.
Haya ni maoni ya
Kwa sababu licha ya kwamba Mkude alikuwa achezi, inawezekana kuna sababu nyingi za nje ya uwanja kuliko za ndani ya uwanja ambazo zilizopelekea Mkude asionekane kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita. Na kama ni sababu za ndani ya uwanja, inawezekana tunazungumzia swala zima la majeraha, inawezekana akapelekea asiwe mchezaji ambaye baada ya kutoka kwenye majeraha amerejea kwenye kikosi na akapigania namba. Lakini kama pia ni sababu za ndani ya uwanja, inawezekana sababu za kimfumo, mwalimu aliyekuwepo ama waliopita katika season iliyopita kwa upande wa Simba, imeonekana labda mfumo wao na aina yao ya mpira haumhitaji Mkude kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni sababu nyingi ambazo whether zikawa zimepelekea Mkude kutomuona kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kwa misimu hii miwili iliyopita, hasa msimu uliopita kwa kiasi kikubwa ambacho Mkude hatujamuona akihudumu kwenye kikosi cha Simba eneo la kikosi cha kwanza. Lakini bado mi naamini mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuprove kwa sababu